Hamjambo wanafunzi, karibuni katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mwalimu Damaris. Katika kipindi hiki tunajifunza kiashiria huyu, hawa. Tulitangulia kusema kuwa kiashiria ni neno linaloonyesha kitu kiko wapi. Kwa hivyo kiashiria huyu, hawa kinatumika katika ngeli ya awa kuonyesha vitu vilivyo karibu. Kuonyesha vitu vilivyo karibu, kwani kitu kinaweza kuwa karibu, mbali kidogo au mbali sana. Hebu tazama mifano katika sentensi na picha. Mtoto huyu anapendeza. Wingi wa sentensi hiyo, watoto hawa wanapendeza. Mtoto huyu anapendeza, watoto hawa wanapendeza. Mvulana huyu anacheka. Wingi, wavulana hawa wanacheka. Mvulana huyu anacheka, wavulana hawa wanacheka. Msichana huyu anatabasamu. Wasichana hawa wanatabasamu. Mkulima huyu analima. Wakulima hawa wanalima. Mkulima huyu analima, wakulima hawa wanalima. Kuku huyu anakula. Kuku huyu anakula. Wingi wa sentensi hii ni kuku hawa wanakula. Paka huyu ni wangu. Paka huyu ni wangu. Wingi wa sentensi hiyo, paka hawa ni wetu. Paka huyu ni wangu, paka hawa ni wetu. Kipepeo huyu anapendeza. Vipepeo hawa wanapendeza. Kipepeo huyu anapendeza, vipepeo hawa wanapendeza. Tembo huyu ni mkubwa. Tembo huyu ni mkubwa. Tembo hawa ni wakubwa. Mbuzi huyu atachinjwa. Mbuzi hawa watachinjwa. Kwa hivyo kumbuka, huyu katika hali ya umoja inabadilika na kuwa hawa. Kwa hivyo tunasema mbuzi huyu atachinjwa, mbuzi hawa watachinjwa. Kazi ya ziada tunaambiwa tumia huyu au hawa kujaza pengo. Mfano, mwalimu pengo anafundisha. Katika pengo letu tutajaza nini? Mwalimu huyu anafundisha ama mwalimu hawa anafundisha. Tutasema mwalimu huyu anafundisha. Hebu tusome sentensi zifuatazo. Watoto pengo wanacheza. Kasuku pengo anapendeza. Mbuzi wanauzwa. Samaki pengo anapikwa. Kwa hivyo katika mapengo haya utatumia huyu au hawa kujaza. Kwa hivyo lazima kwanza utazame sentensi yako iko katika hali gani. Kama iko katika hali ya umoja unatumia huyu, na kama iko katika hali ya wingi unatumia hawa. Kwa hivyo hadi wakati mwingine, kwa heri.